Hapa duniani hapana mola anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Kwa hiyo Muislamu lolote analolifanya katika maslahi yake ya dunia na ya akhera, anatakiwa alifanye katika mfumo wa ibada, liwe katika utaratibu ambao Mola wake anaridhika nao. Atakapolifanya kwa kuwaridhisha wengine, atakuwa anafanya ibada, lakini si ibada ya kumwabudu Rahmani, itakuwa labda anamwabudu shaitani. Kwa hiyo duniani usifanye jambo in the sake of fulani. Fanya jambo kwa kutaka radhi ya Allah. La ilaha illa hu, la maabuda bihaqin illa hu, hapana duniani anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Kwa hiyo wewe jikite katika maisha ya ibada, umwabudu Allah peke yake. Wa a'rid anil mushrikin, au washirikina na mambo yao achana nao, mambo yao waachie wenyewe. La tahtafil bihim wala taltafit ila araihim, usishereheke nao wakifanya yale ya kwao, ihtifali zao waachie wenyewe, hayo mambo hayakuhusu. Wala taltafit ila araihim, wala usiwe unaangalia angalia rai zao. Kuna kanuni ya Darwin sijui ya mwaka gani, kuna azimio la 18 la Umoja wa Mataifa, kuna hivi na hivi. Yani wewe ukavitumia hivyo vitu ukapoteza wakati wako, usema labda vina mata. Hapana, usiangalie miongozo ambayo ni mazao ya akili za watu, haswa haswa miongozo hiyo ikiwa inapingana na kile ulichopewa. Fata ulichopewa, achana na mambo yao, usiendeshwe na miongozo yao, rai zao. Rai zao waachie wenyewe. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma ashraku, asingeshirikisha mtu hapa duniani. Kama Allah angetaka viumbe wake wote wafate utaratibu mmoja, angewafanya kama alivyowafanya malaika, wote wanafata utaratibu mmoja. Lakini binadamu hawakufanywa hivyo kwa sababu ni watahiniwa, wamepewa uhuru hiari baada ya kupewa akili na elimu. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma ashraku, watu wasingeshirikisha. Ai, maana yake lau shaa Allahu hidayatahum, kama Allah angetaka viumbe wake wote awaongoe, lahadahum, angewaongoa wote, asingekosea hata mmoja. Falam yushiriku, wala wasingeshirikisha, wote wangemtambua Mola wao wa haki, wangemtambua Mola wa kweli. Walakinahu subhana, lakini Allah aliyetakasika, yafalu ma yashau, huwa anafanya atakavyo. Kataka binadamu awaache hivi, wawe huru, wako kwenye khiari, watakapoyaendea yale ambayo ni makosa yanawezekana, watakapoyaacha yale muhimu walioagizwa inawezekana, wakijituma kufanya kheri inawezekana, wakipenda kuishi maisha ya shari inawezekana. Yote ni mitihani kwao, na ndio maana wamepangiwa siku ya matokeo. Angetaka asipotee yoyote, angewanyoosha wote, asingepotea. Lakini hakutaka hivyo Allah, kwa sababu Allah hufanya atakavyo, na kaamua hivyo kuwaweka hivyo kwenye mtihani mgumu wanadamu, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye Allah hahojiwi na yoyote kutokana na anayoyafanya. Sasa Allah, kwa nini hili suala wewe uwezo unao, halafu ukatengeneza viumbe wanakuasi tu, wanakukataa, wanakupinga, hawakuelewi? Hakuna wa kumhoji Allah kwa nini kafanya hivyo. La yusalu, hahojiwi, amma yafalu, kutokana na anayoyafanya. Hakuna wa kumhoji Allah kwa nini ukafanya hivi na usingefanya hivi. Wahum yusalun, watu wao ndo wataulizwa hivyo, kwa nini ukafanya hivi na kwa nini usifanye hivi.
Kwa nini uliamrishwa ukakataa na kwa nini ulikatazwa ukatenda? Wao wataulizwa, lakini Allah haulizwi kwa nini ukawaachia hivi na kwa nini usiwafanye wakawa hivi. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, na wewe ni mtume tu, tumekupa ujumbe wetu ufikishe kwao. Ma ja'alnaka, hatujakujalia wewe mtume, alaihim, kwa hawa watu, hafidha, kuwa wewe uwe ni mwenye kuwa protect, kuwahifadhi, kuwalinda, wafate utaratibu na wasikosee. Hujatwikwa jukumu hilo, hilo si saizi yako na huliwezi. Umepewa ujumbe, fikisha, na ukifikisha kutakuwa na matokeo mawili. Kikishafika kilichofikishwa, kuna watakao kikubali na kuna watakao kikataa. Kazi yako wewe itakuwa imekwisha. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, hatujakujalia wewe mtume uwe ni mwenye kuwahifadhi. Ma ja'alnaka raqiban ala a'malihim, hatujakujalia wewe kuwa ni mwenye jukumu la kusimamia wanatenda nini. Hakikisha hawatendi hivi na hakikisha hawaachi kutenda hivi. Hatujakukalifisha hivyo. Tujazihim alaiha, alafu tukupe jukumu la kwamba wahukumu au walipe. Wakipatia walipe hivi, wakikosea walipe hivi. Hata jukumu hilo hujapewa, si kazi yako. Wama anta alaihim biwakil, pia wewe ni mtume tu kwao, unafikisha ulichoagizwa, hukuwa wewe kwao ni wakili, wewe sio wakili wa watu. Lasta bimukilin ala arzaqihim wa umurihim, hujawakilishwa kusimamia jukumu la riziki zao viumbe au mambo yao yanayohusu dunia yao. Yote hayako ndani ya mamlaka yako, kazi yako kufikisha tu ujumbe basi. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi kwenye aya hii, wa hadha taakidun lima qablahu, aya hii inatilia mkazo aya iliyokuja kabla yake hapo nyuma juu. Aya ya kabla yake imemalizia kusema lasta hafidhan muraqiban lahum, hujaambiwa uwahifadhi, ufuatilie mambo yao, usimamie na uhakikishe hawatendi isivyotakiwa. Hujapewa mamlaka hayo. Fatujabirahum, ili kwa sababu ungepewa jukumu hilo ungelazimika kuwalazimisha, kuwateza nguvu ala imani, lazima waamini, wakitaka waamini, wasipotaka waamini. Hujapewa jukumu kama hilo. Wa hadha kana qabla al-amri bilqitali, aya hizi zote zilishuka kama tunavyoambiwa, zilishuka Maka. Hizi zilikuwa ni kabla ya yeye mtume kupewa amri ya kupigana nao vita. Maka kulikuwa kuna maafa mengi yanawakuta Waislamu na mtume wao, lakini hawakuambiwa kureact, waliambiwa wawe na subira. Yote haya yalishuka Maka awamu ya kwanza ya utume. Washirikina walijitutumua vya kutosha, wakafanya maafa makubwa kwa waumini na imani yao, lakini mpaka wakati muafaka ulipofika, Allah akaleta amri zinazofanana na wakati huo, akasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa huku Madina wameruhusiwa wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita, wameruhusiwa nao wa react, wajibu mashambulizi. Kwa nini wameruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa muda mrefu, wameambiwa stahamilini, vumilieni, msijibu, wakadhulumiwa vya kutosha. Sasa dhuluma basi, sasa hivi kabilianeni nao, pambaneni nao. Madina ndio yalikuja maagizo hayo. Maagizo haya ya mwanzo, kuweni na subira, msiwalazimishe, msifanye hivi, msiwatukane, yote yalikuja Maka, awamu ya mwanzo ya utume.
Na aya inayofuata Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wale wanaoabudia visivyokuwa Allah, wenye miungu yao, masanamu yao, msiwatukanie miungu yao, na wala msiwatukane wenyewe, msiwatukane washirikina wanaoabudia vitu visivyokuwa Allah, kwa sababu mkifanya hivyo mmefungua mlango ambao na wao wataupita. Fayasubbu llaha adwan, mkiwatukania miungu yao na wao watamtukana Allah kwa uadui. Bighairi ilmin, na wala watakuwa hawajui uzito wanalolifanya. Maana hawa ni kama hamnazo, kama hawana akili vizuri. Kwa hiyo muwachukulie na muwatriti kama watu ambao kidogo wana upungufu wa akili, kama alivyosema Allah kwenye aya nyingine, wa qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allahi liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Wewe Mtume, waambie waumini wawe wanawachukulia watu ambao hawaamini kuwa kuna malipo mbele ya Allah, hawaamini kuwa kuna maisha mengine baada ya haya. Waambie waumini wawachukulie, wawasamehe. Vijana wa mjini siku hizo wasema wawapotezee. Yaani unamuona anachokufanyia, uwezo wa kumfanyia na wewe unao, lakini unaamua kupotezea tu, basi achana naye, mwe huyu, unavumilia tu. Kwa hiyo waambie waumini wawasamehe, wawachukulie wale watu ambao hawaamini kwamba kuna mambo yanafuata huko mbele. Watawafanyia magumu, lakini bora wawavumilie, tena wawachukulie kwenye mambo yao. Yote wanayoyafanya na mnayofanya nyinyi yapo kumbukumbu zake. Mnakokwenda ndo mtakuta ufafanuzi wake na malipo yake. Liyajzia qauman, Allah atakuja kuwalipa watu bima kanu yaamaluna au yafalun, yale ambayo hapa walifanya. Anayefanya mema ndo kajiandalia kheri yake, atakuta matokeo ya mema yake. Na anayefanya mabaya, hata kama hajui kuwa anayoyafanya mabaya, ndo kajifungia mzigo wake, ataukuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo hebu wavumilieni, hakuna kitakachopotea mbele ya Allah katika matendo yao. Wacheni na mambo yao. Kama ujumbe umekuja kwenu nyote, wengine mmefahamu, wengine hawajafahamu. Sasa hawa ambao hawajafahamu, hebu wachukulieni. Yaani siwe katukana na wewe unatukana, kapiga na wewe unapiga, dunia itakuwa mahala pa fujo. Nyinyi vumilieni. Kwa hiyo hapa Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, wala msiwatukane wale watu ambao wanaabudia visivyokuwa Allah. Sababu inasemekana kwamba an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas, Allah awawie radhi na babake. Abdullah ibn Abbas kasema, qala kufaru Quraish li Abi Talib, makafiri wa Kikureishi pale Maka walimwambia Abu Talib. Abu Talib ni ami yake Mtume na ndiye aliyekuwa anamlinda na maafa na maudhi mengi ya Makureshi. Sasa Makureshi walikuwa wanamheshimu Abu Talib na hakusilimu yeye, lakini hakuwa tayari kuona mwanawe ananyanyaswa. Kwa hiyo walitoka Makureshi wakenda kwa Abu Talib wakamfikishia ujumbe wao huu, imma an tanha Muhammadan wa ashabahu an sabbi alihatina, bwana, tumekuja kwako na option mbili, chagua moja. Imma an tanha Muhammadan wa ashabahu, Ima umkataze Muhammadi na masahaba wake ansabi alihatina wanaila minha, uwakataze kututukania miungu yetu na kuiasi. Wote hawa asili yetu ndo hiyo, na hii ndo dini ya wazee wetu. Kwa nini waasi kufanya ibada za wazee? Kwa hiyo mkataze mwanao Muhammad na wanaomfuata waache kufanya hayo makosa mawili, kuwatukana miungu yetu na kuiasi, yani waiheshimu na waiabudu, ndo maana yake. Wa imma, kama hawakufanya hivyo, annasubba ilahahu wa nahjuhu, tupe na sisi ruhusa tumtukane Mungu wake, tunaweza na sisi kama wanavyotutukania miungu yetu, na sisi tutamtukana Mungu wake na tutamuumbua Mungu wake kama anavyowaumbua miungu yetu. Fanazalat, ikashuka aya hii. Hawa waliokuja hapa ndio viongozi wa Maka, wana sauti, agizo lao ni sheria kwa watu wengine, likitoka tu linatendewa kazi. Sasa matusi kwa miungu yao wala si matusi, ni kama vile zinavyokuja aya. Kwa mfano, alahum arjulun yamshuna biha, hawa miungu yao tuseme wana miguu wanatembelea. Am lahum aidin yabtishuna biha, au wanayo mikono wanayotumia kupambania. Am lahum ayunun yubsiruna biha, au wanayo macho wanaonea. Am lahum adhanun yasmauna biha, au wana masikio ya kusikilizia. Sasa hii wanaona ni kashfa, aibu, matusi. Lakini sasa kwa mujibu wa hizi aya, kama tunavyoona mazoea katika mazingira yetu ya kawaida, mtu kaelewa aya halafu na yake mwenyewe ya kichwani anamtoka anapokutana na mahasimu wake hao. Kwa hiyo yale yanayotoka kinywani mwa mtu, achilia aya, yanakuwa ni maudhi zaidi, yamewakera. Watakuwa wanabishana wenyewe tu huko vijiweni, lakini maneno yatakayotoka kwa Muislamu yanamkera asiyekuwa Muislamu, ijapokuwa kiuhalisia na hayo yanayotoka kwa wasiokuwa Waislamu yanawaudhi Waislamu, lakini wasijibu. Wakijibu, aliyejibu ndo anakuwa kakosea. Na wajua watu wenye mamlaka wanavyokuwa, wenye maamuzi. Kwa hiyo Allah akaamua kuwa manage wafuasi wake, waumini wanaomtii, akaambia hebu msiwatukane wao wala miungu yao. Wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wale ambao wanaabudia visivyokuwa Allah. La tasubu alihata almushrikin, msiwatukane miungu wa washirikina. Msimtukane Lata wala Uza wala Manata, huyo atabaki kuwa si Mungu, si Mungu tu, lakini msiwasemee chochote katika maneno ambayo yanawaudhi wenyewe watu wao. La tasubu alihata almushrikina wa asnamahum, musitukane miungu ya washirikina na masanamu yao, msiyatukane. Kama ni aya mmeletewa, isomeni aya kama ilivyo, musishereheshe. Sherehe zenu wao wanahesabu matusi, kashfa, fedheha. Mawe utakuwa ushaelewa somo, lakini sasa ukisherehesha, sherehe yako ndo itakuwa maudhi kwa hawa jamaa. Kwa hiyo hebu zuieni hicho kitu. Yaani Allah kama anawaogopa, lakini ndo analinda amani. Umefahamiana? Analinda amani, watu angalau waheshimiane, wakae kwa raha, kwa sababu mkiwatukania miungu yao na masanamu yao, fayasubu llaha adwan, na wao kiuadui kabisa watamtukana Allah. Tena hawatochagua matusi, watamtukana kwa maana ya kumtukana.
Bighairi ilmin, pasi na kujua kuwa wanachofanya si cha kiungwana. Madamu uwezo wa kukifanya wanao, watafanya. Kwa hiyo hebu jizuieni, mupunguze munkari wao. Yani mkiwatukania miungu yao, fayasubullaha jahlan, na wao watamtukana Allah bila ya kujua ubaya wa matusi yao. Waatidaan, tena watamtukana kiuadui, kwa sababu hawana imani naye. Imani yao iko kwa miungu yao, huyo Mungu wenu nyinyi hawana imani naye, kwa hiyo watamtukana watakavyo. Fayasubullaha jahlan wa atidaan liadami maarifatihim biazamati llahi, watamtukana Allah kwa kutokujua na kwa sababu ya uadui walionao na kutokuwa na maarifa ya kumfahamu Allah. Hawamjui Allah ni nani, kwa hiyo watamfanyia chochote. Kwa hiyo kwa kulinda amani, mkae vizuri, hebu msiwaambie maneno ambayo hawayapendi, ambao wao wanayahesabu matusi au karaha. Jizuieni nyinyi, kuweni na heshima, angalau mupunguze munkari wao. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, qala almushrikuna, washirikina walisema. Obviously ni wale viongozi wa hao washirikina ndio wenye sauti, maneno yao yakisemwa yanakuwa yana athari. Walisema washirikina, latantahiyanna an sabbika alihatina, ukome kuwatukana miungu wetu, au lanahjuwanna rabbaka, au na sisi tutamuumbua Mungu wako, tutamkashifu Mungu wako Muhammad. Fanahahumullahu, ndio maana Allah akawakataza waumini. Wangu mimi naweza kuwakataza na wanakatazika. Kwa hiyo na nyinyi jizuieni na hayo mliopanga kufanya. Kwa hiyo Allah akawakataza waumini na waumini wanakatazika, wakawa wanawapitia mbali, hawachokozeki mbele ya washirikina, kwa sababu na wao walishakuwa wamevalia njuga, kama ni matusi na sisi tunayajua, tutamtukana Allah wenu mpaka mtatutambua sisi nani. Kwa hiyo wakauzuiliwa waumini wasitukane miungu yao, ili na wao wasije wakamtukana Allah, kwa sababu ya ule ujinga wao na chuki jinsi wanavyomchukia. An yasubu authanahum fanahahumullahu, Allah amewakataza waumini an yasubu authanahum, wasiyatukane masanamu yao. Mwenyewe mwache ende akaombe, anyenyekee, asujudi, atake shida zake, mwache. Maana ukiingilia kati suala hilo, maafa yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kwa kupunguza maafa, mukae kwa amani. Haya mambo yanayoepukika, hebu achaneni nayo. Yanayoepukika achaneni nayo. Mmeletewa aya, someni hizo aya, wafikishieni kama zilivyo, msitie sherehe tena. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum, kama mnavyowaona watu wenu hawa walivyopotoka na upotofu wao wanaupenda na wanaulinda. Hii ndo dasturi katika ulimwengu huu. Kadhalika mambo yako kama hivi tangu huko nyuma. Zayyana likulli ummatin amalahum, kila umma nimeupambia amali zao wenyewe, wanaziona nzuri. Mwanasiasa anaona hakuna kitu kama siasa, na moyoni mwake hasa anaitakidi hata huyo Mungu mwenyewe anaitambua nafasi yake ya siasa, hata kama ataachana mbali na dini, ibada na nini, lakini Mungu mwenyewe anajua mimi ni nani, vile anavyojiona pale alipo na cheo chake anajisikia. Hasa ukimtokonyoa na kwa sababu ana maamuzi, atafanya kitu mbaya. Kwa hiyo wewe hebu jibehave, wewe hupotezi kitu, na anayoyafanya huu ni yake mwenyewe, kwa sababu ujumbe umefika, kinachosemwa anaelewa, kile kinachoepukika wewe jiepushe nacho. Fata utaratibu, ishi maisha yako ya ibada, Ulipoambiwa mfikishie, mfikishie vile vile. Kama ni aya, msomee aya, usiongeze chumvi. Hii chumvi inakera, ikizidi chakula kinakuwa hakiliki. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Hii ndo dasturi katika dunia hii, kila umma katika umma zilizokuja duniani, kila umma tumeupambia amali zao. Wenyewe wanajiona wako sawa na Mungu pia karidhika nao. Kila mwenye lake hujiona hivi. Hata mwizi wakati mwingine huwa anaingia msikitini akasali. Hata kafiri akifa, mnawasikia wanavyosema, Mungu iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Pepo kumbe wanaitaka, lakini taratibu za kwenda peponi ndo wanakataa kuzifuata. Kwa hiyo kila mwenye lake kapambiwa jambo lake, analipenda, analithamini na analilinda kwa nguvu yote. Kwa hiyo nyinyi mchukue tahadhari, haya mambo yanayoepukika, hebu jiepusheni nayo. Kama zayyana lihaulai a'malahum, kama mnavyowaona hawa ndugu zenu nilivyowapambia matendo yao, wenyewe wanajiona wako sawa na mambo yao mazuri. Basi hivi ndivyo ilivyo katika sunna ya dunia hii. Kadhalika ni hivyo hivyo, zayyana likulli ummatin amalahum,